Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Hiyo ni mambo ya sanaa tu, lakini Diamond uko vizuri, ndio maana mpaka Koffi amekuja. Koffi kama Koffi ninavyomjua mimi ni mwanamuziki maarufu na ana pesa, lakini mpaka kukubali Diamond kumleta hapa, unajua kuna makubaliano ambayo amekubaliana, ndio maana amekuja. Kwa hiyo Diamond uko vizuri, yuko juu
Diamond yuko vizuri, watu mnamkubali sana Diamond.
sana, baba lao, hakuna mtu yoyote zaidi ya Diamond. Mimi nampenda kufa, ila mwambie tu Diamond nampenda sana, nampenda mpaka naumwa.
Diamond Simba huyo.
Simba baba lao.
Bwana, watu wanakwambia jeuri ya pesa Diamond ndio inamsumbua kuwaleta wasanii wakubwa kama akina Koffi. Hii ni kweli jeuri ya pesa ama tu ni maneno ya mashabiki wanazungumza mitandaoni?
We Diamond uko vizuri, Diamond uko vizuri. Hamna, yani sikiliza, katika nini mambo ya mziki haya walikuwepo wasanii tofauti tofauti na walishika pesa kama huyu nani Mr Nice, enzi zake alikuwa zaidi ya Diamond. Leisi enzi zake alikuwa zaidi ya Diamond. Kwa hiyo kipindi kinavyobadilika na mambo ndo yanavyokuwa. Kwa hiyo yani kutesa kwa zamu kila wakati na mtu wake.
Huu ni wakati wa Diamond Platnumz, mtoto wa Mzee Abduli.
Huu ni wakati wa Diamond. Na ukiacha Diamond pia atakuja mwingine. Ni mambo mapokezano, vijiti kupokezana. Habari ndio hiyo.
Bwana, Simba baba lao.
Diamond baba lao.
Naona Diamond hapa na tabasamu kubwa sana, yupo karibu na Koffi hapa.
Sana, na mimi ndo shabiki wake mkubwa, nampenda sana Simba.
Simba.
Oye.
Koffi aoneshe maunyama gani kwenye hii ngoma pamoja na Diamond Platnumz?
Koffi ni mwanamuziki maarufu na ni mkongwe na ni mkubwa, hata Diamond mwenyewe kamkuta. Kwa hiyo Koffi kama Koffi ana vionjo vyake na Diamond kama Diamond ana vionjo vyake. Koffi mwenyewe mpaka leo haruzi. Wapo akina nani mpaka leo wamekufa, sijui Awilo Longomba, sijui akina nani, wote wamekufa, lakini Koffi yuko juu mpaka kesho. Habari ndio hiyo.
Koffi anazidi kuunguruma kwenye game ya muziki.
Mpaka kesho kutwa. Papa nani? Papa nani?
Huyo huyo.
Ndio yeye huyo.
Wewe ukiangalia
Mobimba.
huyo Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Unadhani wanakwama wapi mpaka Diamond Platnumz anazidi kwenda kwa kasi kubwa sana mpaka anaamua kuwaleta wasanii wakubwa kama hawa?
Inategemea, Diamond yuko vizuri, management yake inamcontrol vizuri, tofauti na wanamuziki wengine, kwa sababu wanamuziki wakipata pesa kidogo hawana management sijui ya kuwasimamia, wanakuja kupata pesa wanalewa ulevi wa pesa. Wanamuziki wengi tumewaona walikuwa na chati wako juu, mpaka leo wanamuziki wamelost kutokana wameingia kwenye madawa kulevya, maunga, manini, wamepoteza. Na ukishakuwa katika hali hiyo kama mwanamuziki basi umepoteza tena, hamna kitu. Kwa hiyo Diamond yani hatumii vitu hivyo na hatoweza. Yuko vizuri.
Diamond hayupo kabisa kwenye ulevi.
Ninavyojua mimi hayupo, sijui mwenyewe labda katika, lakini sijawahi kumsikia na kashfa hizo ya madawa kulevya kama wengine ambao wameshapotea kabisa katika game.
Hii ngoma ya pamoja Diamond Koffi Olomide. Diamond kama Diamond akifunikwa na Koffi, wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz unaweza ukawa kwenye hali gani?
Kwa Diamond na kwa Tanzania hawezi kufunikwa kwa sababu Diamond ni Mtanzania. Haiwezekani Mtanzania kama Mtanzania akamsapoti mwingine kuliko Mtanzania mwenzie. Hicho kitu hapana. Lazima Diamond ndo atamfunika nani huyo?
Koffi.
Koffi Olomide. Habari ndo hiyo.
Lakini maunyama ya Koffi unayafahamu?
Nafahamu wanamuziki wake, nafahamu stage show zake, lakini Diamond kwa Tanzania bado yuko juu, namba 1.
Namba 1 Diamond. Hivi nyimbo gani?
Inatosha.
Nyimbo gani ya Diamond Platnumz ikipigwa basi nakumbuka mbali sana mama? Nyimbo gani ya Diamond Platnumz ikipigwa unakumbuka mbali sana mama kwamba kweli hapa Diamond Platnumz Simba aliimba?
Nyimbo yake ya kwanza kwanza ilivyoshtua watu, nenda kamwambie, na ile Mbagala. Alafu ile nini moyo wangu. Yaani zile mimi nazipenda kabisa, za mwanzo kabisa. Ukiacha hizi.
Zikipigwa hata kama uko na mzee basi moyo unalipuka.
Unalipuka kabisa.
Ulishawahi kuimba lakini nyimbo yoyote ama wewe ni msikilizaji tu?
Nazijua Jua zote.
Watu wanakwambia bwana Diamond Platnumz Freemason sijui nini, maneno mengi sana watu wanamsema vibaya Diamond Platnumz. Je, ni kweli Diamond Platnumz ni Freemason ama tu ni maneno ya watu ambao wanamzushia Diamond?
Hiyo sio kweli, hiyo ni itikadi tu. Mtu yoyote akipata anaitwa mchawi. Mtu yoyote akipata anaambiwa kaumua mama yake, sijui kaumua baba yake. Hivyo vitu vya imani tu. Lakini sio kweli. Sio kweli bwana, hamna Freemason yoyote. Diamond amejipanga na management vizuri, uongozi wake unamsimamia vizuri. Kwa hiyo Diamond yani hawezi kuyumba kutokana ana mikakati, mipango mikakati na uongozi wake.
Unadhani lebo ya Diamond Platnumz na lebo ya Harmonize Konde Boy ni lebo ipi ambayo inaweza ikamtetemesha mwenzake?
Siku zote nazi kwanza ishindani na jiwe. Na baba ni baba, mtoto ni mtoto. Harmonize bila Diamond sio Harmonize. Kwa sababu Harmonize tunajua story yake, alikataliwa mpaka wapi? Bongo Star Search. Diamond si ndo amemchukua, kampanga, kamjenga. Kwa hiyo yule ni babake tu, akubali akatae. Na nazi haishindani na jiwe hata siku moja. Nazi hawezi kushindana na jiwe hata siku moja. Diamond atabakia kwa Diamond na Harmonize atabakia kwa Harmonize.
Diamond aishie kumleta Koffi ama alete wasanii wengine kutoka Marekani kama kina Chris Brown, wakina DJ Haridi ama hii unaizungumziaje?
Alete, mbona yule nani alikuja kufanya naye collab, nani yule sijui nani, Alicia Keys nani?
Alisia huyo huyo
Huyo huyo alikuja naye, awalete tofauti tofauti, awalete.
aje Chris Brown sasa.
Sasa tunamtaka kila aina mwanamuziki amlete, afunike, maana wanamsema sana. Na mimi sipendi, mimi shabiki wake sipendi Diamond asemwe.
Kwa hiyo watu wakimsema vibaya Diamond Platnumz basi unaumia kweli yani.
Sana, naumia sana. Sana naumia kwa sababu yani nampenda. Kwa upande wa Diamond aendelee kukaza buti, tunamtegemea, anapeperusha bendera Tanzania na sisi tunajivunia kwa sababu kila anapoenda nchi zote tofauti tofauti anapokelewa kwa vishindo, kwa shangwe, anashangiliwa. Watu wanapenda.
Sasa nashukuru sana mama kwa maoni yako. Bila shaka watazamaji wamesikia kile kitu ambacho ulikuwa ukizungumza na microphone za PTV Tanzania kuhusu Diamond Platnumz kumleta Koffi Olomide Tanzania kwa ajili ya kufanya ngoma ya pamoja.
Haya, poa.
Mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Diamond
Ila mwambie tu Diamond nampenda sana, nampenda mpaka naumwa.
Unampenda Diamond mpaka unaumwa?
Mpaka yani nampenda kufa.
Bwana we, unampenda Diamond?
Wateja kule, nampenda.
Ahaha, mambo ni moto.
Ingekuwa umri wangu singekubali. Ningejibebisha na mie.
Haya mama.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.